Naam, karibu tena mtazamaji. Kama njia mojawapo ya kukabiliana na ajali barabarani, mamlaka ya ujenzi wa barabara za mashinani KeRRA imeanzisha mafunzo kwa wahudumu wa bodaboda kaunti ya Pokot Magharibi kuhusu umuhimu wa kuzingatia sheria za trafiki. Wakizungumza mjini Kapenguria wakati wa matembezi ya kuhamasisha umma kuhusu sheria za barabarani, maafisa hao walisema baadhi ya wahudumu wa bodaboda hubeba abiria wengi hasa msimu wa sherehe kwa nia ya kuongeza kipato na hivyo basi kuhatarisha maisha. Aidha, wametakiwa kujiunga na mafunzo ya kuendesha pikipiki ili kujifahamisha ipasavyo na sheria za barabarani, kwani ajali nyingi eneo hilo zinasababishwa na waendeshaji pikipiki ambao hawana leseni.
Watu wanajaribu kuwahi pesa, hati kutafuta kukimbilia ili uwahi pesa, watu upate abiria wengi, lakini tuzingatie kwamba unapokuwa ukiwahi hiyo pesa, pesa tu itapatikana kila wakati, pesa ipo. Tusijaribu kukimbiza hizo magari, pikipiki ili tupate pesa. Tafadhali tuzingatie pia maisha yetu baadaye. Tuko na siku ndefu ya kuenda. Leo utapata pesa, kesho utapata.
Wale wote bodaboda, wanaotumia baiskeli, wanaotumia magari na wanaotumia barabara, sisi pedestrians kwa jumla. Yes. Na ujumbe wetu tunataka tufikishe, kwa maana tutafika pale tuwahamasishe zile miundo misingi ama mbinu zipi tumeweka ili kuwezesha we curb the road accidents.
Wale wote ambao wanatumia barabara kuwa tudumishe usalama barabarani na pia tujali wenzetu tunapoendesha magari, tunapotembea barabarani, kwa sababu wakati maafa yanatokea yanahusu kila mtu, anayeendesha, anayetembea na wale wote ambao wanatumia barabara.
Na mtazamaji, nao serikali ya kaunti ya Kilifi imethibitisha kupokea mgao wa fedha kutoka serikali kuu, ikisema kwamba pesa hizo zitatumika kuwalipa wanakandarasi wadogo wadogo.